Sina shaka utakuwa umeona kile ambacho kina trendi sana kupitia mitandao ya kijamii juu ya Beka na mkewe, na mke wa Beka Flavour alizungumza kile ambacho kimetokea, lakini pia leo kupitia Clouds FM Beka naye amezungumza kwake. Nikaona sio mbaya tuweze kupiga nayo story tujue kitu gani ambacho kinaendelea, kitu gani ambacho kinaendelea. Beka, na
Shwari, ni aje?
uko poa?
Uko poa.
Okay. Sawa mzee wangu, pole sana na majanga ambayo pia yanakutokea. Unajua bwana, 2021 kwanza ndo Februari ya, tunaanza na majanga ya namna hii. Pole sana.
Kawaida majanga, si mtoto wa kiume mimi afu binadamu. Kwa kila binadamu lazima anakuwa na matatizo madogo madogo, anakuwa na furaha, amani, vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa, tumeona pia shemeji yetu aliongea juu ya kile ambacho kimetokea na nini. Tuelezee exactly kitu gani ambacho kimetokea hasa.
Na hivyo nadhani tushaviongea hivyo. Kama umesema ulisikia leo tena, basi umesikia tushaviongea. Ni matatizo madogo madogo yalitokea kwenye familia zote, yanatokea matatizo. Lakini kwenye familia yangu yakitokea naenda mbali kwa sababu ya kazi ninayofanya, yani umaarufu ambao niko nao. Kwa vitu vyetu vinaendaga mbali sana. Lakini sio kwamba mimi tu ndo nafikwa na matatizo haya, hata watu wengine wana matatizo kama haya, lakini nyinyi hamuyajui kwa sababu hamwafahamu, hawafahamiki. Kwa ni matatizo tu ya kawaida madogo madogo yalitokea na yameisha tayari, tushaongea yameisha. Ndio maana umepata zali hadi ya kunioji niko na mama mtoto.
Okay, so far yameisha na mna amani, si ndio?
Yeah, tuko na amani.
Sawa, uko tayari kwa ajili ya kumsupport mama kwa kila ambacho yeye anakifanya, si ndio?
Anamsupport before, kuna msupport vitu vyake vyote anavyofanya namsupport. Sijawahi kumkataa, sijawahi kumkataza, vyote nasupport. Lakini vipo vitu ambavyo mimi sivipendi afanye, kwa hiyo nitamuelekeza.
Kitu gani ambavyo hutaki afanye afu wewe uvipendi?
Vipo vingi tu nitamuelekeza mwenyewe.
Lakini Beka, mke wako anaonekana yuko tayari kabisa kufanya kile ambacho yeye anakipenda, lakini wewe unaonekana hauko tayari kumsupport Beka.
Kwa kipi ambacho sipo tayari kumsupport?
Kwa sababu unajua hata wakati anaenda Zanzibar kwenye kazi ya Harmonize, I think alikuaga na ulikuwa unajua kabisa kile ambacho anakifanya kule.
Na nilimruhusu pia.
Sasa kwa nini umeingiwa na wivu wa namna hiyo Beka?
Sio wivu, hamna wivu hapa.
Ila nini sasa?
Kawaida tu, kwani kuna nini kimetokea mpaka unasema nimeingia na wivu ni?
Na wakati yuko kule unasema ulikuwa unampigia simu mara kwa mara, afu kama ulikuwa kuna kitu fulani ulikuwa una doubt.
Hapana, nilikuwa tunaongea vizuri tu. Tunaongea vizuri kila siku. Hizo doubt zangu zilikuja baadaye baada ya kugundua kitu fulani ambacho mimi nilikuwa sikitarajii akifanyi. Na sikutaka naye mwenyewe pia kutaka kukiongea. Lakini tumeshaongea, nadhani tushaongea, mwenyewe anasema alikuwa akirudi ataniambia. Kwa hiyo ilikuwa sasa mimi sikuwa na subira ya kusubiri mpaka arudi aniambie. Nikakiwasha huko huko. Kwa hiyo ameisha.
Okay. So, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Kabisa.
Beka anaonekana ana wivu sana wewe unajua eh?
Hakuna mwanaume ambaye ana wivu. Kwani wewe huna wivu kwa mkeo?
Na wivu of course.
Of course, kawaida.
Sawa, kwa hiyo sasa hivi amani ipo, tusitegemee pia kile ambacho kimetrend kupitia mitandao ya kijamii tutakuja kukisikia tena, si ndio?
Ndio.
Lakini pia nakumbuka last time nilifanya interview na nyie, mlikuonekana mna amani kabisa ya kutosha Beka, kama unakumbuka vizuri sana, na mna mikakati mingi sana, lakini pia kimekuja kutokea hivi karibuni hicho ambacho kimezungumzwa na nini, na tumesikia pia mama amerudi pia kwenye dini yake ya zamani. I think pia utakuwa umekutana nalo.
Yeah.
Kwa hiyo umemruhusu pia kurudi huko.
Ni maamuzi yake, kwa sababu maamuzi yake yeye mwenyewe ameongea. Alibadilisha dini kwa matakwa yake kabisa kwa sababu ananipenda, na ameamua kutoka kwenye dini yangu kwenda kwenye dini yake ya zamani kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo kama mwanzo alibadilisha basi atabadilisha tena, lakini mimi nikiwa tayari kama anavyotaka. Tunajua
Tunapoelekea siku za usoni, inaonekana Beka kwenye kazi zako za makeup atakuwa na kufuata hadi kazini, si ndio?
Kwa nini? Hamna kitu kama hicho.
Kama tu
Mbona mimi sijawahi kumfuata? Hawezi kunifuata. Sasa tutakuwa tunafanya kazi au tutakuwa tunafanya nini?
Beka, mtuambie kabisa kikubwa ambacho wewe hutaki kabisa mama akifanye na unatamani kabisa umweke kwenye mstari, kwa sababu unajua Beka ifikia hatua nyinyi mna mtoto.
yani kila kitu afanye, kwa sababu anafanya makeup nimemruhusu afanye, anaigiza, anafanya tamthilia nimemruhusu afanye.
Kipi sasa?
Ni kazi kidogo za heshima, sio mbaya afanye, japokuwa wapo waigizaji wengine nao wana tabia mbaya tu, lakini kwa sababu namjua aigize, nimemruhusu aigize.
Sasa Beka unavyosema afanye kila kitu.
Kazi, kuna kazi, yani uvixen video, yani uvixen sipendi afanye kwa sababu ma video vixen wote unajua mimi nafanya muziki najua ma video vixen, hakuna video vixen, japokuwa sio tabia yake na hawezi kufanya kwa sababu anajielewa, lakini mwisho wa siku ndo anakwenda inampunguzia heshima yeye na inanipunguzia heshima mimi, kuonekana kwamba mtu nimezaa naye ni video vixen, kama ma video vixen wengine ambao story yao tunaijua huko. Ukimfungua
Unasikia Beka?
Of course, mimi mwenyewe sipendi kuwa video vixen, na baada ya hapo nishatafutwa na wasanii kibao nimekataa.
Kwa sababu ile sikufanya kwa sababu sijui napenda kuwa video vixen. Yaani nishasimulia. Ilikuwa tu yani nilishindwa tu kukataa kwa sababu ya situation. Kwa yani niliona kabisa nikikataa tutachelewa tutaendelea kumuuzi yeye. Kwa hiyo nilifanya pia ili tumalize tu. Na pia sikuona kama video ina ubaya. Kama kuna video kama ile ya kuigiza tu na ni kazi yangu ya kuigiza.
Si Beka anachomaanisha kwamba yani wewe unaweza ukafanya afu mwisho wa siku ukanogewa ukaendelea kufanya tena na tena.
Hapana, video vixen hapana. Siwezi kunogea.
Okay, sawa. Beka, video vixen kitu gani ambacho labda wewe unakiona ambacho sio kizuri na wakati mwingine unamkataza?
Sikiliza, mimi nawaheshimu sana video vixen kwa sababu mimi mwenyewe nafanya muziki na mwisho wa siku nitaendelea kuwatumia video vixen. Sasa siwezi kufanya video bila kuwa na video vixen. Nawaheshimu. Umeona eh? Lakini wafanya ma vixen wengi naojua wengi wanakuwa wapo kwenye mahusiano. Wachache wapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo sio kwamba namkataza asifanye video vixen kwa sababu ni kazi mbaya, hapana, kazi nzuri, lakini kwa heshima yangu na heshima yake asifanye kazi hiyo, siipendi. Kwa sababu kwanza ana mtoto, lakini pia anakuwa na mimi mwanaume, mimi na wazazi wangu, naye na wazazi wake. Kila mtu mimi naipokea kitofauti kwa mtu ambaye naishi naye na malengo naye, afu afanye kazi hiyo. Sitaki, yani sipendi tu. Umeona, kwa hiyo sijaruhusu afanye kazi hiyo, sijaipenda. Alishawahi kufanya video ya kwanza, alionekana kwenye video yangu na nilimwambia hii ni video ya mwisho na mwanzo kufanya. Tumefanya kwa emergency kwa sababu mtu ambaye atakiwa ashoot video ya Kibenteni alileta shida kidogo. Kwa hiyo tulilipia malocation na vitu vingine kuahirisha, maana kilikuwa gharama zingine. Umeona eh? Nikashauriana na director akasema huyu mbona ana kasi nzuri za kuonekana. Nikampigia akaja akafanya, lakini ilikuwa for emergency tu. Tulifanya tulimaliza. Sikuruhusu tena, lakini hii ya juzi ilijitokea tofauti. Na nilimwambia mwenyewe anajua.
Lakini Beka, ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, kuna ma actress waigizaji wengine wana matendo yao mabaya ujue, tofauti na ma vixen ujue.
Najua, ndio maana nimesema sio waigizaji wote wana tabia mbaya.
Baadhi.
Baadhi. Umeona, wapo watu wanatumia engo za kuigiza kutafuta. Unajua kuna watu wanaigiza. Unajua hivyo ushamwona star wa kuigiza Bongo Movie saizi? Wote wanaotoka siku hizi ni watu tu ambao wanaonekana na wajulikana. Mastaa Bongo Movie ni walikuwaga wale wale wakina Wolper, wakina Elini ambao walionekana zamani, wakina Wema, hao ndio walikuwaga. Wakina Joketi sio wakina nani. Siku hizi waigizaji wapi wa kike wanajulikana tu, wanaonekana, lakini ustaa haupati hamna. Kwa sababu kwanza ishachukuliwa, kwanza Bongo Movie yenyewe imekufa. Yaani kila siku unavojaribu unajitahidi kurukaruka, lakini wapi wanashindwa. Sasa sijui mimi mwenyewe sijui wanafeli wapi. Sijajua. Lakini waigizaji wengi siku hizi wanaingia kwenye kuigiza kwa sababu wanataka kuonekana. Alafu kishaonekana wafanye mambo mengine ambayo yapo nyuma si hatujui. Ndio maana wanashindwa kwenda sana, yani kufanikiwa zaidi. Hawaji kwa ajili kwamba nataka niigize, yani niigize nifanye maisha yangu. Wanaenda kwa wengi, yani baadhi kwenye 100% kuna 90% wanaenda kwa sababu ya kutaka kuonekana, alafu kishaonekana wafanye issue zingine kupitia kuonekana kwenye hizo movie. Lakini wapo ambao wanaingia serious kabisa, wanafanikiwa kwa kiasi fulani, lakini sio sana. Kwa hiyo mimi yani sipogo huko kwenye hizo issue.
Okay, kauli ya Beka ambayo nimeisikia amezungumza ni kwamba kuna kakiburi fulani hivi umeingiwa nacho. Hivi nani anakutia kiburi?
Hayo ni mawazo yake. Yaani mimi sina kiburi na ningeamua kuwa na kiburi. Yeye. Sijui kitu gani kinamfanya yeye mimi nina kiburi, lakini sina kiburi. Najijua. Na ningeamua kuwa na kiburi sijui kama tungekuwa hapa saizi. Sijui kama tungeamaliza. Sina kiburi, yeye mwenyewe tu ameamua. Mimi sijui kitu gani kime. Hebu muulize kiburi gani ambacho mimi ninacho.
Kiburi gani ambacho unakiona?
Fanya tumemaliza mchongo. Yani
Sasa si ndo anataka kusikia mama.
ndio yashaisha hayo, yashaisha. Yaani mimi sitaki kurudisha tena nyuma. Tumeongea kwa kifupi, watu wametokea wenye busara, leo tena wametupatanisha na mi nimeshukuru tu. Yameisha na mwenyewe pia kafurahia, yameisha, yani tuseme yameisha. Mambo mengine sitaki kuyaongea. Tutakuwa tunaanza upya hapa, nifukue tena nyuma makaburi mengine, hayo yako moyoni mwangu na yeye yako moyoni mwake. Yashaisha fresh.
Basi poa, haina noma.
Manake wewe naye huwezi kumaliza mchongo.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.